أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali za Qur'ani, mafundisho mbalimbali ya dini hii tukufu ya Kiislamu, leo tupo katika mafundisho ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea shukurani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kichwa hiki cha habari muhimu sana kwa sababu kumsifu Allah ndiyo ibada na kumtolea shukurani Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni ibada. Hatuna si cha kumpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kumsifu na kumtolea shukurani kwa kheri zote ambazo Allah amezifanyiza kwetu kama waja wake kwa mapenzi yake. Litakuwa ni jambo la ajabu sana kwa waja wenye kujitambua kwa haya yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia, amewaumba, awajaziliza kila neema pasina kuwa na malipo yoyote mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa mja anashindwa hata kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mja ikawa anashindwa hata kumtolea shukurani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hivyo moja kati ya mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, dini ambayo inamfundisha binadamu kumsifu Allah na kumtolea shukurani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa na mafundisho mazuri kabisa ambayo mtukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alijaribu kutueleza sisi kama waja wake ya kwamba tuwe na mazingatio juu ya namna ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa langu leo litastadili katika hadithi mbalimbali mtukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake mbalimbali yanayofundisha namna ya sisi kuonesha kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea shukrani Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo Allah ametuagiza ndani ya Qur'an tukufu akitueleza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala sikupata kuumba majini na watu isipokuwa asbabu ya kuumbeni ninyi ilikuwa ni kuniabudu. Kwa hivyo kumsifu Allah pia na kumtolea shukrani pia ni sehemu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amejaribu kutueleza njia mbalimbali za kuonesha kuna msifu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata manufaa na faida katika hatua mbalimbali za kujikaribisha na kujipwekesha mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikinukuu hadithi ya Bukhari, kitabu tafsiri surat al-Bani Israil, inasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتح على أحد قبلي. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, imesimuliwa na Hadrat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sallam alisema, Mwenyezi Mungu ananifunulia maarifa ya kumhimidi na kumsifu yeye ambapo hakumfunulia yote kabla yangu mimi. Tunapata kujifunza kupitia kauli hii ya mtukufu Mtume sallam ya kwamba mtume akijitapa katika hadithi hii akieleza ya kwamba Allahu Azza wa Jal amemfunulia mtukufu mtume maarifa ya kumhimidi Allah Subhanahu na maarifa ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maarifa ambayo hakupata kufunuliwa hata mmoja kabla yake. Kwa hivyo ikiwa kipenzi chetu mtukufu mtume wetu sallam amefunuliwa namna hizi, maanake tuna kila sababu Waislamu kujivunia katika dini tukufu ya Kiislamu kwamba kumbe ndiyo dini pekee inayofundisha namna ya kumsifu Allah, inayofundisha namna ya kumhimidi Allah katika daraja la juu kabisa, namna ambayo hajawahi kufunuliwa kabla ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu hatuna budi kutambua namna hizi ambazo mtukufu mtume amezieleza au amejitapa kwamba amefunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata manufaa na faida hizi. Katika hadithi ya Muslim inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala man sabbaha Allahu fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allahu 33 wa kabbara Allahu 33 wa qala tamama al-miyat la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun ufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Anatufundisha mtukufu mtume wetu akisema, yule asemaye nyuma ya kila sala subhanallah, bimaana ya kwamba utukufu ni wa Allah jalali, mara 33. Akasema alhamdulillah, bimaana sifa zote njema ni za Allah azza wa jal, mara 33. Kisha akasema Allahu akbar, bimaana ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko kila kitu, mara 33. Na ili kutimiza 100 nzima aseme mara moja, hakuna apasaye kuabudiwa ila Mungu, yu peke yake, hana mshirika wake. Ufalme ni wake, na sifa zote njema ni zake, naye ana uwezo juu ya kila kitu. Madhambi yake yote yatasamehewa hata kama yapo mengi sana kama povu la bahari. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yake yalikuwa mengi kama zabadil bahari, mapovu ya baharini. Kwa kupitia mfumo huu wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ambao mtukufu mtume akatufundisha, mtume anasema ufirat khatayahu, Allah tamsamehe madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yake yalikuwa mengi kama povu la bahari. Kwa nini Muislamu aende motoni kwa hali kama hii? Mimi siku zote nasema, huwa naongea ya kwamba kumbe katika Uislamu tatizo sio thawabu. Iko milango mingi ya Muislamu kupata thawabu. Tatizo Muislamu kumbe ni kuzilinda zile thawabu zake, ni kulinda zile amali swaliha, kulinda yale matendo yake mema. Hilo ndio tatizo la Muislamu, kwa sababu ikiwa mambo yote ya kheri ambayo mtukufu mtume wetu anatufundisha na tukayazingatia na tukalinda thamani ya amali zetu, maanake Allah ataweza kutusamehe makosa mbalimbali na tukapata ufaulu mkubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kiroho. Kisha Mtume anasema kupitia Ummul Mu'minin Hadrati Aisha radhiallahu anha, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ghfir li. Hadrati Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba baada ya kuteremka surat msaada wa Mungu na ushindi utakapofika, yani surati An-Nasr, Mtume sallam hakusali sala yote isipokuwa akasoma ndani yake utukufu ni wako e Mola wetu, pamoja na sifa zako e Mola wangu nighufirie. Al-Bukhari. Tena tunaambiwa Hadhrat Jabir radhiallahu anasimulia ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, ya kwamba sisi kama Waislamu tuna desturi ya kumshukuru mja au mtu anapokusaidia jambo lolote lile, ili ujizoeshe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, ikiwa mtu atashindwa kuonesha shukurani kwa binadamu mwenzake alompatia kitu, kumwambia jazakumullah, kwamba Allah akuzidishie kheri kwa kunipatia kitu hiki, maanake mtu huyu atashindwa pia kujifunza desturi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri ambazo kimsingi Allah amemfanyia yeye. Kwa hivyo baadhi ya wakati mtukufu Mtume ikawa anatufundisha kabisa tuwe na desturi maalum ya kwamba Muislamu mwenzako ima binadamu akakujalia akakupatia kitu, basi jukumu lako tuwe na desturi ya kujizoesha kusema jazakumullah, kwamba Allah akuzidishie kheri kwa hicho ambacho umenipatia. Tutajizoesha pia kuwa na desturi ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutakuwa tuna desturi ya kuwashukuru binadamu wenzetu, kwani hayo ndio mafundisho ya Uislamu katika desturi mzima ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtolea shukurani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi kama Waislamu inatakiwa sana tujifunze desturi za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa sana tuwe na desturi za kumtolea shukurani Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri mbalimbali, kwa mema mbalimbali alotujuzisha kwetu pasina kuwa na malipo yoyote yale. Lakini utakuwa ni msiba na utakuwa ni mtihani mkubwa ikiwa Muislamu ima binadamu kwa ujumla, kwa hiyo Allah amemjalia na kumruzuku, lakini ikawa hayuko tayari kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, japo hata kwa kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Hii itakuwa ni jambo ambalo kimsingi itakuwa hatutendi haki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu binadamu wote kwa ujumla, tujitahidi kwa kila hali, tuwe na desturi Ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna desturi ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kheri mbalimbali na neema mbalimbali ambazo Allah ametujalia sie kama waja wake. Kwa haya machache niseme wa akhir da'wana an alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.